Oh, Kalamosa Manamashi. Oh, Lamanamashantamash. Thank you, Jesus. Oh, Baba de na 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 na. Baba do ba na ma na na na. Hey, I serve a God who answers prayers. I serve a God who answers prayers. I serve a God who answers prayers. He answers prayers. He answers prayers. Thank you, Jesus. Jehovah Jireh. He answers prayers. Hey. Jehovah Jireh.
Kiongozwa na dada wetu Jacqueline, tuwatie moyo kwa makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Mungu akawabariki na Mungu akawatende mema. Muda wetu hauniruhusu niende sana. Nitaomba tukaweze kuketi kwa dakika hizo kidogo sana, alafu tukamilishe tuelekee kazini siku hii ya leo. Wapendwa, neno la Mungu linasema vizuri sana, vizuizi vinapowekwa mbele zetu vinatufanya tumsongee Mungu, na tunapomsongea Mungu, Bwana anapata kufungua malango katika maisha yetu. Jana nikawa naongea kwenye kitabu ni cha Methali mlango huo wa 10 mstari huo mdogo tuliweza kutazama 27. Bwana wetu apewe sifa. Tukawa tunaangalia kwamba midomo ya wenye haki hutamka maarifa vizuri, huwalisha watu wengi, lakini mdomo ya mtu mubaya, mtu ambaye amejawa maneno machungu, kwa moyo wake atatoa na kwa kinywa atatamka. Na atakapotamka, kiwivu kinapomwingia mtu, utamwona kwa macho kinaanza kutoka ndani ya moyo. Moyo wa mtu unapoanza kukunjamana, anaingiwa na kiroho chafu, na ndiyo imezuia Mungu akose kufanya kazi pamoja nasi, tukose kubarikiwa na tukose kuinuliwa. Wapendwa, na nikaongea nikawazungumza kwamba nitakapokuwa na roho ya wivu ndani mwangu itakuingia wewe. Nitakapokuwa na roho ya chuki ndani mwangu itakuingia wewe. Kwa nini hii roho itakuingia? Jambo la kwanza, unanibariki nikiwa kuhani wako. Nami jambo la pili, unanibariki kwa vyakula vyako. Mungu amekubariki kwa uwezo unaponiletea kuja kunibariki mimi, unanibariki ninapata chakula cha mwili. Nami ninapokuombea maombi ya rohoni, vitu ambavyo haujaviona, vitu ambavyo vinavyokuja, Roho wa Bwana aliye juu yangu anashuka ndani mwako, unaanza kutengenezeka. Na wakati unapoanza kutengenezeka, unafanana na Kristo. Ndivyo neno la Mungu linasema hivi, Hesabu 11 mstari wake mdogo ni wa 25, ambalo neno tumeweza kusomewa asubuhi ya leo. Bwana wetu apewe sifa. Maandiko yanasema kwamba ndipo Bwana akashuka kwa lile wingu. Neno la Bwana linasema kwamba akatoa yule moyo uliyekuwa ndani ya Musa. Biblia inasema kwamba akawawekea wale wazee. Pigieni Yesu makofi mazuri. Akautoa ule moyo akauweka ndani ya wale wazee. Biblia inasema kwamba kijana mmoja akakimbia mbio, akaenda mpaka kwa Musa, akaenda akamjulisha. Biblia inasema kwamba akamwambia kile ambacho kimeweza kutendeka. Hey, ni nini ambaye ilimwingia? Bible inasema kwamba kiroho ya wivu. Musa anamwambia 29. Biblia inasema hivi, Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote Bwana angewa hey, pigia Yesu makofi mazuri. Yaani Umekuwa na kiroho cha wivu kwa kile ambacho umeona. Mimi ningelitamani, yani anasema hapa kwamba ningelikuwa vyema sana hawa watu wote kama wangejazwa na moyo wa Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama hawa watu wote wangejazwa na roho wa Bwana. Nimeongea wiki hii, mimi nimefitiniwa sana, nimesukumwa sana. Nikifanya kitu kanasumbua mtu, kanamuhangaisha, lakini shetani huwa anakuja kunijaribu katika njia hiyo. Nami ningekuwa ni mtu ambaye nina kiroho cha wivu, ningelikuwa sijafika penye nimefika. Bwana apewe sifa. Nikatoa mfano siku ya Jumatatu, nikatoa mfano siku ya jana. Mimi nimeweka tu biashara, ninaweka tu hapa kazi, kwa sababu ya neema ya kumheshimu Mungu. Sina roho ya chafu, roho ya wivu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuja ninasukumwa, ninawekwa huko kando, ninaketi chini, ninaangalia Mungu, nitafanya nini? Yule mwenye kunisukuma sibishani naye, kwa sababu ninajijua aliye ndani mwangu ni mkuu. Mimi ninaendelea na shughuli zangu. Mungu anakomandi watu wanakuja kununua vitu zangu. Mungu anakomandi watu wanakuja kuingia kwa gari langu. Bwana apewe sifa. Yaani kanasumbua wale watu, hii mtu atatajirika atushinde, ametoka wapi? Na hiyo ndio roho ambayo iko kwa Wakristo wa leo. Nikamwambia kwamba hii roho haiko tazama kwa washirika tu, iko mpaka kwa wachungaji. Bwana apewe sifa. Wewe umesikia? Nikamwambia kwamba angalia, leo badala tutafuta watu kule nje, leo tunatafuta watu kutoka kanisani. Ule mchungaji ako na watu gani ambao wanasimama na yeye? Bwana asifiwe. Kakitu kadogo kanapotokea anachukua hiyo nafasi, daraja ya malango kuwaondoa mkuje kwangu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa nataka kuonesha yule mchungaji hana neno, ama yule mchungaji atumie na Mungu, mimi ndio ninatumia Mungu. Nimesahau ni nini? Maandiko yanasema kwamba yule kijana alikimbia mbio. Pigieni Yesu makofi mazuri. Alikimbia mbio alipoona hao watu wameanza kujazwa na Roho wa Bwana. Maandiko yanasema kwamba wanaanza kuongea kwa ndimi. Biblia inasema kwamba Roho aliyekuwa ndani ya Musa, Mungu akamtoa ndani ya Musa akaweka ndani ya hawa watu, hawa wazee. Biblia inasema kwamba kijana mmoja akakimbia mbio, ameenda kupeleka vitina. Bwana asifiwe. Ni watu wangapi leo wakati anaingia anaweza ingia katika madhabahu haya kwa sababu kihitaji na lengo lake alichokuwa anatarajia. Kwa hivyo injili alikuwa anatarajia sio ile ambayo, wapendwa, nilimwambia kwamba mashetani yametumwa inawaondoa wana wa Mungu katika njia. Twatamani tazama kutoa mioyo kule nje, na ndivyo naambia kwamba nataka twende nje kuleta nafsi ndani, na mashetani yameingia ndani, ni kuondoa wale ambao wako ndani, kuwapeleka nje, kuwarudisha kwa dunia. Maana nitakapokuja niende kwa mchungaji. Ndio unaona kwamba leo hivi makanisa leo mchungaji akipelekwa kanisani lazima nijue wewe ni nani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Maana majendi wamekuwa wengi, wameingia mpaka madhabahuni. Leo watakapoingia hapa, niliwashuhudia hapa juzi. Leo nataka kuangalia watu gani ambao wako karibu sana na pasta, wanaosimama na pasta. Kwa hivyo nikichukua huyo na huyo na huyo na huyo, pasta atakuwa amekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo anapowachukua wakienda, hawatawalea Bwana moyo. Hey, Bwana apewe sifa. Sikiza neno limesema hivi, Bwana akachukua moyo uliyekuwa juu ya Musa akaweka juu ya hao wazee. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo niwaambie kwamba nikitembea katika njia za Mungu, kile kilicho ndani mwangu hautaking'oa. Bwana apewe sifa. Na nikiweka juu yako, ninapokuwekelea mkono upone in the name of Jesus. Ninatangaza baraka zinafunguliwa. Kwa hivyo hata mtu mwingine hakuja kuweka kitu chafu ndani mwako, unakaa unaondoka, nasema hapana, no, hapa hapana, baraka zangu haziko hapo. Ni watu wangapi leo? Ni wahubiri wangapi leo wamerudisha watu wa Mungu katika jehanamu? Maana alipomuondoa mahali pale, udhaifu wake ikawa ni mbaya zaidi.
Bwana apewe sifa. Yule mama badala asimame mahali pale akifikiria nirudi kwa mchungaji Likunda, niendelee kukaa hapa, anahama. Akishaondoka anaenda kwa ile kanisa lingine. Akikaa pale katika hilo kanisa haoni matokeo ni nini? Anaamua, siwache nikae nyumbani. Nakaa nyumbani wiki ya kwanza, wiki ya pili, kwa sababu alikuwa anakemea shetani. Sasa saa hizi akemei shetani, amekosa maombi, alikosa maombi, amekosa ibada. Ni nini? Shetani anaanza kumuonesha ile pombe, anaanza kumuonesha wale marafiki wa zamani, anaanza kumuonesha wale wanasiasa, kiroho cha siasa sasa kinaingia ndani mwake, anaanza kuchukia dada yake. Matokeo ameanguka, amerudi kwa dunia. Bwana apewe sifa. Badala ya kupeleka watu mbinguni, tazama tunawarudisha kwa dunia. Ni nini inasababisha? Sababu nimeona mkate. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu yule dada alisimama na mchungaji akamnunulia viketi. Alisimama na mchungaji akaleta mawe lori moja. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nikimwondoa huyo dada, mchungaji atakuwa amekwisha. Hey, Bwana apewe sifa. Mimi siko hapa kwa sababu ya vitu, niko hapa kwa sababu ya Jehova. Nikimpendeza Bwana, natamani watu wakuje kwa Kristo, natamani kufua mioyo, sio kuwatoa watu katika njia. Natamani kuleta watu katika njia ya Mungu. Pigieni Yesu makofi mazuri. Maandiko yanasema kwamba kiroho ya wivu ilimuingia ule kijana. Musa anamwambia, Bwana apewe sifa. Bwana anamwambia hapa mstari wa 29. Neno linasema hivi, Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote Bwana angewageuza. Bwana apewe sifa. Yaani wangejazwa, ingelikuwa ni heri. Yaani tamanio la Musa ya kwamba watu wote wajazwe, watembee. Rababushe. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninatamani wana wa Mungu hapa wamtumikie Bwana, lakini kiroho niliwaambia hapo kwamba roho ya wivu ikianza kuingia ndani ya mtu, alitoka katika njia. Kiona dada akianza kuimba hapa, ninasikia kiwaruwaru, ataimba sana, atanishinda. Nikipeana nampatia nafasi hapa, nainua wana ambao watamtumikia Mungu. Bwana apewe sifa. Akihubiri sana, nasikia kwamba huyu amehubiri sana, kwa hiyo atanishinda, kwa hiyo atageuza kanisa mzima. Bwana apewe sifa. Twatamani watu wamjue Kristo, twatamani watu wamuone Bwana, twatamani watu wamfikie Bwana. Haleluya. Leo anaanza kumkata. Ulisikia ile mahubiri alikuwa anahubiri, alikuwa anahubiri nini? Ni mimi alikuwa anahubiri, alikuwa analenga mimi, ni mimi alikuwa analenga. Ulisikia ile wimbo ambaye alikuwa anaimba, sio wimbo, ni wimbo alikuwa ananigonga kupitia kwa wimbo. Pigia Yesu makofi mazuri. Alikuwa anaimba, ukiona akiimba tu ile wimbo alikuwa ananikata. Ni mimi alikuwa ananikata. Unaona ile mahubiri alikuwa anaimba, ile maombi alikuwa anaimba. Mtu ambaye amekauka, hana kitu, ametoka katika njia za Bwana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Leo atakenda kusema angalia, yale mahubiri basi alikuwa anahubiri, alikuwa anahubiri kwa hasira, ana hasira na mtu fulani, ana hasira na mtoto wake, ana hasira na mtu fulani. Unajua, oh, hiyo ilikuwa ni injili ya hasira, alitoka kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Roho ya wivu imeingia. Imeingia tu kwa wafanyabiashara, iko mpaka kwa watu wa Mungu. Musa anamwambia, je, roho ya wivu imekuingia wewe? Bwana apewe sifa. Roho ya wivu, huyu anaenda sana, hii mhubiri anaenda sana, na nishinda, tanipita. Hey, hekayanda, tafuta Bwana anayetengeneza, anayeachilia vitu vya dhamana. Tutakaa mbele za Bwana siku zote. Furahia ukiona dada yako akiinuliwa, furahia ukiona ndugu yako akihubiria, yani analeta mioyo mingi ukuje katika ufalme wa Kristo. Hawa watu utamaliza. Pigia Yesu makofi mazuri. Pesa ziko. Bwana apewe sifa. Watu wana vitu. Mungu anatafuta mtu mwaminifu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Ukiwa na moyo safi, uwepo wa Bwana unakushukia. Hey, ukiomba anga inafunguka. Ukimtafuta Bwana mbingu inaongea. Maana maandiko yanasema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Utamuona Mungu kwa maombi yako, utamuona Mungu kwa kazi ya mikono yako, utamuona Mungu kwa biashara yako, utamuona Mungu Kwa ndoa yako, utamuona Mungu kwa majirani zako, maana nina moyo safi. Lakini angalia kimutu ambacho kimejawa roho chafu, kikuona kinaungua, tembea tu anahangaika, amenishinda. Bwana apewe sifa. Munaendaje hapo? Huyo pasa si wa kabila yenu. Bwana apewe sifa. Kujeni hapa. Mnasapotije mtu ambaye sio wa kabila yenu? Kiroho cha wivu. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini Bwana akiwa juu yako, Bwana akiwa juu yangu, hey, neema ya Bwana inashuka. Musa anamwambia yule kijana, mbona kiroho cha wivu kimekuingia? Natamani watu wote wajazwe na roho. Bwana apewe sifa. Yaani anafurahia roho ambaye aliye juu yake. Mungu ameuhamisha ndani ya hawa watu waweze kutumika. Lakini kijana anakimbia mbio, anaenda kumpasha habari. Unajua kile kinaendelea huko, watu wote wamegeuzwa, watu wote wamegeuzwa. Kwa hivyo wewe utabaki peke yako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Dini itabadilishwa, dini itafanywa hivi. Ni watu wangapi leo hii wamepeleka vitina kwa watu wa Mungu? Akikuona nasikia kinyongo, akikuona nasikia kuungua, ya kwamba anaenda sana, ananipita, kwa hivyo anahitajika akuwe chini. Bwana apewe sifa. Hey, Bwana apewe sifa. Tumeitwa, pigia Yesu makofi mazuri. Hey, hey. Yeye ambaye anayepeana, wapendwa, kama angelikuwa anapeananga tu kwa kabila fulani, Bwana apewe sifa, wengine sisi hatungekuweko. Kama yeye angekuwa anapeana anaangalia kwa sura, hatungeweza kusimama mbele za watu. Kama yeye angekuwa anaangalia utajiri, hey, hata wengine leo hatungeweza kukubalika. Lakini Simba wa Yuda anaendelea kututengeneza, anasema nitafuteni. Bwana apewe sifa. Kama angelikuwa anaangalia ufasaha, ulimi wa lugha, kujua lugha, wengine wetu hata tungeweza kusimama, bana hatukukuwa na kitu. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu yeye anaangalia moyo uliyevunjika, moyo uliyebondeka, moyo ambao uko tayari kutumika. Heri wenye moyo safi. Bwana anaangalia mtu mwenye moyo safi. Bwana apewe sifa. Ukiona dada yako akifungua tu biashara, ninasikia kumuombea, sisikii kinyongo. Ukiona akinunua kagari, sisikii kinyongo. Nikiona amejenga kanyumba, si akanisumbui. Nikiona tazama mtoto wake amepita, yuko anaenda university, sisikii kinyongo. Ninasikia kuwa baraka kwake, nasikia kusapoti yeye. Yule mtoto aende kabisa, aende na aende nje, maana akifanikiwa ni sisi ndio tumefanikiwa. Hiyo huduma ikipanuliwa, hiyo huduma sisi ndio tumefanikiwa, maana jina la Kristo litaendelea kusambaa. Huduma hiyo imeenda. Pigieni Yesu makofi mazuri. Lakini tazama, ninasikia kinyongo ya kwamba imeenda. Ninafurahia ndugu fulani ameinuliwa, kanisa fulani linaenda, hiyo kanisa ni letu. Kwa hivyo huyo mtu wa Mungu anaenda. Tunafurahia tukiona nafsi nyingi zikija kwa Kristo, watu wengi wakifanikiwa. Lakini leo nataka angalia ni watu wangapi pasa kwa nao. Bwana apewe sifa. Nataka kusikia kwamba leo pasa alibaki na watu 10. Bado alikuwa na watu 300, alibaki na watu 100. Leo angalia anabaki na watu 50. Leo amebaki na watu 10. Huyu hakuitwa, mimi ndio nimeitwa. Bwana apewe sifa. Huyu hakuitwa. Yaani anataka afurahie mwanguko, anataka afurahie kukwisha. Unasikia sasa ndiye anakuongelea. Bwana apewe sifa. Na huyo basi ameendeshaje gari kubwa kunishinda? Bwana apewe sifa. Kimetoka tu huko kinaendesha gari kubwa, yaani inamsumbua, anakosa kulala. Wapendwa, maandiko yanasema Musa akamwambia, mbona wewe umeingiwa na roho ya wivu? Ukiona dada yako akitumika unahangaika, ameomba sana, amekaribia mchungaji zaidi, anaomba sana. Nikipatiana nafasi hapa, nataka wainjilisti wana wa Mungu ambao kitu kilicho ndani mwangu kiingia ndani mwako kutumike. Bwana asifiwe. Tutafuta ufalme, angalia wa mashetani wanaingiza maroho kwa vijana pale shuleni, waluminati wa giza wanaanza kusanya watoto wengine kuwafundisha masenge na mashoka. Yani kiroho kinatoka kwa mtu kinaingisha wale watoto, wanaanza Unajisika na wewe, mbona mimi Bwana aingie na roho wa Bwana. Natamani mfanyike kuwa mashujaa wa Kristo, kuleta nafsi za Kristo. Nafurahia ninapoona familia nyingi, watu wengi wanamuinua Kristo. Pigiani Yesu makofi mazuri, haleluya. Tamani kuleta watu kwa ufalme. Bwana apewe sifa. Sasa ninaenda kwa nyumba, naanza kutembea kwa nyumba kwa washiriki wa mchungaji fulani, ninaenda kwa nyumba zao, hata ule pasta mliendelea namna gani na ibada iliendeleaje? Huyu mtu hana kitu, ako kwa biashara. Bwana Yesu asipewe sifa. Maana nitakapoondoka hapa kwenda kwa washirika wa pasta rafiki yangu, ninaenda hapo kwa sababu nimejua wale ndio wanasapoti yeye, au ndio wanasimama na hiyo huduma. Ninaanza kuwapa injili. Mtu alikauka, Mungu aliondoka. Bwana apewe sifa. Huyo ako kwa biashara. Tunataka kutafuta watu ambao hawamjui Kristo, ambao ni walevi wako huko chini, ambao ni washarati wako huko chini, ambao makahaba wako kwa barabara, waizi ambao wanahangaisha watu, wakipiga watu chuma na risasi. Bwana nisaidie walevi wenye kuuza mihadarati. Bwana nipe hekima vile nitawafikia hawa watu, niwakomboe kama vile mimi Bwana ulivyonikomboa. Niliuza mihadarati nikameza, ikawa inaenda kunimaliza. Bwana ukanigeuza, ukanifanya kuwa chombo chako. Ninaungua ndani mwangu nikiona mlevi akikunywa, nikiona mtu akifanya uchafu, ninasikia kuungua, ninatamani Bwana huyu mtu angelijua ageuke akuje upande huu. Sasa yule mwenye amesimama ndio nataka nimuondoe. Bwana Yesu sifa. Mimi natamani kupanda makanisa, maana mwito wangu Bwana, kila ambacho Bwana umeweka ndani mwangu, huduma ya mitume, Bwana wetu apewe sifa, kupanda mioyo, kusimamisha mioyo, kuvua mioyo mingi, kuileta kwa ufalme wa Kristo, si kuondoa mioyo kwa ufalme, kuirudisha kwa dunia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tunatamani kuleta nafsi kwa ufalme wa Kristo, lakini mtu ambaye ana kitu ndio unaona kwamba anaingia pale. Unaona sasa anafanya uinjilisti, anajua nyumba hii, huyo dada anaendanga wapi kanisa, kanisa gani hilo, hata usiende huko. Bwana apewe sifa. Wewe kuja huko kwetu, huko kwetu, ukiona yule Mkristo ambaye anakuambia kwamba toka huko kuja hapa kwetu, kuja tushiriki, kuja hapa, anamhamisha huko. Wewe nataka tulete nafsi, tuingie huko chini. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa ninaingia kwa nyumba, najua hii nyumba ni ya mchungaji rafiki yangu, kanisa hilo, kuja huku, toka huko kuja hapa, nitakufanya kiongozi. Halafu akikuja hapa na ule mwenye alikuwa kiongozi, ninamwambia wewe shuka chini, ninapea huyu kwa sababu ameniletea mkate. Hiyo ni mkate wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Atakulisha siku ngapi? Ni mwanadamu. Bwana apewe sifa. Huyu namwambia wewe kaa chini, huyu sasa ndiye atainuliwa. Huyu sasa ndiye amekuwa kiongozi wenu. Kwa nini? Anapewa uongozi. Mambo nilikuwa naona kwa dini. Bwana asifiwe. Haleluya. Inaingia kwa dini kwa sababu yamesimama na mhubiri. Yeye ndiye analipa bili ya mtumishi. Yeye ndiye analiweka, anafuel gari ya mhubiri. Kwa hivyo hata akifanya dhambi yako huko, mhubiri hawezi ongea kwa sababu ni yeye ndiye analisha yeye. Hii hapana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nimwambia Bwana nisaidie nisifanyike kuwa mtu mhitaji wa mkate. Maana sitakemea dhambi. Nikiangalia mkate wako sitakwambia hii ni makosa, sababu unajua kwamba utakata ile rent yenye unanipianga mimi, sasa utalipa. Nitakwambia ndugu, hii ni dhambi, geuka muone Kristo. Kama ni mkate ulikuwa unaninyima, utaninyima. Mungu analeta mtu mwingine ananipea. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Wewe ukiona kwamba ni mkate ndio ulikuwa unasema unakatiza, Jehova analeta mtu mwingine tena kutoka ng'ambo ama kutoka kwingine, anasimama times 2 times 3. Bwana apewe sifa. Sababu nikimpendeza Mungu atakuza mtu mwingine aliye na mzigo na anampea mzigo wangu. Biblia inasema kwamba Musa akamwambia yule kijana, mbona roho ya wivu imekuingia? Bwana apewe sifa. Tuchunge maneno tunayoongea. Ukiona dada yako anataka kusimama, fundisha yeye, tia yeye moyo, mwambie mama, hapa Uendangi hivi. Akiomba mwana kaitishe chini, mwambie mama, pita hivi, pita hivi. Bwana mwenye roho safi, baba mwenye roho safi. Haleluya. Faulu, lea watu, simamisha wana kwa biashara huko. Ukiona kuna mwana wa Mungu ambaye anakuambia mama, nataka kuweka tu biashara, pia moyo panamwambia hata hii biashara iletangi, hii ni hasara, kwa sababu unaingiwa na kiwivu, ataleta vitu auze sana kushinde. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii kazi ninafanya tunasikia kufunga na hufungi, anakuona mwekesho kesho ile nyingine. Bwana asifiwe. Unaendelea hapo. Sasa unasikia roho ya kinyongo. Wewe utamaliza watu hao wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikwambia kwamba nilikuwa nasikia kuweka ka motorbike. Motorbike watu wa siku hizi hawalipangi. Usiweke. Hii hakuna faida hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu mbaya. Mtasumbuana na kanjo na polisi. Sasa mtie moyo, msimamishe kutoka ndani ya moyo. Umesikia anataka kufungua kasaluni, anataka kuweka kakinyozi, bwana sikie kinyongo. Ya kwamba sasa atafungua kinyozi atanishinda. Nataka kufungua duka mahali pale aweke nguo. Unasikia kinyongo. Ukimuombea unamuombea maombeo pia. Usifungue, asifungue, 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 asiuse, asiuse, asiuse. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ni watu ndio unaona naomba. Unafikiria kwamba anakuombea mambo mazuri. Akikuja bwana anasema kwamba Likunda usihubiri, usihubiri, usihubiri. Akisikia kuna kitu imefanyika kwa Likunda, sasa ndio furaha. Anasema nilisema hana kitu huyo. Bwana wewe apewe sifa. Pigia Yesu makofi mazuri. Akiomba naomba asifungue, asiendelee, asihubiri. Bwana asifiwe. Nikisimama nasema kwamba mdomo ikwame. Unajua kuna watu ni mapepo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Akwame kwame kwame, angalia sisi sema hana kitu, hana kitu, hana kitu. Bwana asifiwe. Dada akiimba hapa, akisimama hapa, unaona ameshika mic anataka kuimba, anasema sisema hakuna, kikauke, kikauke, kiendelee kukauka, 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 kiaibike, kiaibike. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Yaani unasikia raha, mdomo ukikwama asiimbe, kimchawi. Bwana apewe sifa. Hicho ni kimchawi, kimurogi kimeingia hapo. Unasikia. Lakini mwana wa Mungu ukiona na kwamba unaona anakuja anakutia moyo na kuambia, ah brother, oh my sister. Yaani unamuongelesha, unamtia moyo. Usiogope. Unasikia mwana wa Mungu anatetemeka. Mwana aliye na kitu unasikia kumencourage, kumtia moyo, kumwambia kwamba Bwana anakupenda, utasimama, songa mbele. Mwana wa Mungu wanafanyanga hivi, wanafanyanga hivi. Yaani hata akienda kwa nyumba anasikia mimi ni sehemu ya hii madhabahu, mimi ni sehemu ya mwana wa Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Heri wenye moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Utaona Mungu kwa uimbaji wako, utaona Mungu kwa biashara yako, utamuona Mungu mahali popote ulipo. Yaani nasikia, lakini nasikia, unaona vile kilikuwa kinakwama kwama, unaona vile kilikuwa kinaimba. Bwana asifiwe. Unaona mwana wa Mungu amebeba, unaona pengine amebeba, anatetemeka, anakuja anaanguka. Unasikia angalia, ulikuwa unajiaibisha aibisha. Bwana asifiwe. Kama yule binti Sauli, ulikuwa unajifunua funua mbele za watu na kujiaibisha aibisha. Bwana asifiwe. Unaimba hapo wimbo, unaenda unashika mic na hujui kuimba, unamkemea. Ulikuwa unasimama hapo tuhubirie, wewe kaa chini, wewe una kitu. Bwana apewe sifa. No, tunataka wana wa Mungu ambao unaweza kumtia mwenzako moyo, haleluya. Hatukuzaliwa, hata mimi mchungaji nimeitwa ndio na Bwana, lakini nimeshikiliwa, nimetiwa moyo. Wakati napoenda kushika moyo, ninasimamishwa na Baba, naambia mwanangu. Wakati nimekoma ninatafutwa, naambia kwamba simama, safari hii ni ndefu. Wakanisimamisha, wakanilea, kuniambia kwamba simama. Bwana apewe sifa. Ninapewa nafasi, nasimama mbele za watu, naambia omba. Ninafika hapo nikiangalia watu hivi, umati umejaa, nina maneno inapotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema tu Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru, habariki watu hawa. Amen. Bwana apewe sifa. Yule baba akikuja hapa ananitia moyo, tumtie moyo, makofi kwa Likunda. Bwana apewe sifa. Yaani kile kitu nimefanya, ananitia moyo, Simamisha. Kesho ananiita kwa ofisi, ananiambia inafanywa hivi, inafanywa hivi, tumika hivi, simama hivi. Ndio nimefika mahali ambapo nimefika. Bwana apewe sifa. Haleluya. Moyo ambao uliokuweko umeingia ndani mwangu, sasa ninatumika. Lakini kama angelikuwa na kiwifu, sasa naomba nini? Anahubiri Kikale hapa, anatuimbia Kikale hapa, anatuimbia Kiluhya hapa, anatuimbia Kikuyu hapa. Huyu mtu unatuaibisha, wewe unatuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kwa aibu yetu tunapata kusimama, kwa aibu yetu tunapata kukubalika katika jina la Yesu Kristo. Tunaangalia aibu yetu, ndio tunaanza kutengenezwa tufanyike vyombo vya dhamana. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Lakini kama sitaaibika, sitajua njia. Bwana asifiwe. Kama nikisimama hapa nataka tu kuona maneno soft soft mazuri mazuri. Kwa nini wewe hutaki kuona ubaya? Hii ndio utengeneze mtu. Bwana asifiwe. Sasa nikikuja hapa nimesimama, ninaonekana sasa kuwa mimi naonesha ujamaa wangu, hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kusimamisha kuonesha ujamaa kwama nikuombee. Bwana Yesu asifiwe. In the name of Jesus, kitu hiki kitoke. Kianza kusimama kufanya kazi. Bwana asifiwe. Lakini ninaposimama hapa kwamba huyu anatuaibisha, huyu anaimba na Bwana asifiwe. Wachawi, asiimbe, asihubiri, asiombe. Bwana asifiwe. Mikono ikauke tu, asifanye chochote, asiuze. Ukiona mwana wa Mungu akitoka huko anakuambia kwamba nimeuza, nimefanikiwa. Anasema ni mzuri, ubarikiwe, ubarikiwe sana dada, ubarikiwe. Unamshuhudia dada yako vile anakushuhudia vile alivyouza, vile amefanya. Asiuze, kiondoka anamwombea ikwishe, kesho asiuze, kesho asiuze, kesho. Unaona kama hey, baba asiuze, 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 alifanikisha, asiuze, asinishinde. Mchawi. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Akipita pale kwa duka anasema ifungwe, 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 hii inafunga, hii inafunga, hii inafunga. Mchawi, mrogi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Akisikia dada yake amefungua kaduka huko, anafika huko afunge. Natamani kuona wana Mungu akifungua maduka. Haleluya. Wakifungua hoteli, nasikia hey, dadi njoo uibariki hoteli hii, njoo uibariki biashara hii. Yaani raha ya ajabu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Tusimameni. Neema inashukanga wakati mwingine inakuwa nyingi. Furahia kuona dada yako akisimama, pana ingiwa na kiwivu. Ukiona akitembesha pale hoka anafanya kazi, promote yeye, nunulia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pana lilie tabu, sema sasa angalia, siku hizi kinatembeza nguo, siku hizi kinafanya hivi, hakitembesha hata ile chakula. Nunulia yeye, tia yeye moyo, ni mwana wa Mungu. Kwanza wewe unastahili ununue zaidi, kumtia moyo. Huyu ni dada wetu, brother, hii ni pesa ngapi? Anakuambia 450. Hapana tena unaanza kubagaini kweli kweli, mpaka unataka kumnunulia na 50 bob, 100. Sasa unaona ni kama umemsaidia sana. Mchawi. Bwana apewe sifa. Pe yeye apate hapo mkate, kesho apate kitu kwenda kutoa pale kanisani. Bwana apewe sifa. Panalia tu tabu, unalia ule wa dunia analia, na wewe ambaye umefanyika kuwa mwana wa Mungu. Nakuja hapo na kang'oo na kuku. Hii kuku nataka shilingi 400, 800. Nina shida gani? Kwanza una upendo, unaiangalia, pana angalia uzito wake. Hizi pesa zenye ambazo nazompea, siangalii kuku, naangalia kumbariki my sister, kumsimamisha, kumuinua, kufurahia kazi anayoifanya. Sasa hii ndio kazi unaweza fanya hoka. Hii ndio kazi unaweza fanya hii. Hakuna kazi nyingine yenye ulikuwa unafanya. Ulikuwa unataka kufanya kazi gani? Mchawi. Bwana apewe sifa. Tia yeye moyo, simamisha dada yako kwa kazi yoyote ambayo anaifanya, muombe, mwambie Bwana akubariki, utoke katika nafasi ya kuuza hoka, ya kukimbishwa na kanjo mara kwa mara, na kuombea Mungu akufanikishe, na kumuombea maombi bila kusapoti yeye. Hiyo sio kazi. Bwana asifiwe. Nunulie yeye matunda. Kuna wana wa Mungu wanafika pale sokoni, wanakimbia na matunda. Dadi, dadi, matunda ndio hii. Bwana asifiwe. Huyu ameleta matunda, huyu ameleta machungwa, huyu ameleta maembe. Bwana apewe sifa. Ninanunulia huyo, nanunulia huyo, nanunulia hii ya 100. Wakitoka kwa wanafurahi, ninaweka kwa gari. Bwana apewe sifa. Nikikuja naye nasikia raha.
Namwambia nakununulia, Mungu akubariki. Yaani hata tupangei, yaani ninanunua, ninamtia moyo. Ni mwana wa Mungu. Ni wana wangapi leo wako kanisani? Sema pastor, kama ni hiyo chache mimi naenda, nakuja. Yaani umemuonesha kitu anachofanya ni kizuri, unamuombea, unamtamkia baraka, kesho anafungua kazi kubwa. Nimeitwa hapa kwa biashara, wapendwa. Bwana asifiwe. Wamefungua mitumba, wanafungua nyumba, wanaweka matunda. Ninaiombea, naibariki, lakini simwambie toka kwa ule. Namuuliza umeokoka? Ndio. Unaenda kanisa gani? Mchungaji wangu ni fulani. Namtia moyo, endelea kusimama hapo, kaa kwa ule mchungaji, support yeye. Simwambii toka huko ukuja hapa kwangu. Maana ningekuwa mhubiri wa aina hiyo, watu wote ambao nimetumikia hapa sokoni na hubiria wangekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wangekuwa hapa hawatakaa, wanaondoka. Maana naingia na kiroho cha wivu. Namwambia kaa hapo, simamisha huyo mchungaji, simamisha huyo kanisa, kaa kwa hiyo madhabahu, tumika hapo. Bwana asifiwe. Simwambii niletee hiyo fungo la 10. No, pelekea ule mchungaji wako. Yaani anasikia raha ya ajabu, ananibariki, anasema dadi, hili limenibariki. Naambia usinimalizie, kumbuka baba yako. Bwana asifiwe. Kumbuka mchungaji wako. Simama na yeye. Hapo ndio nataka usimame, utumikie Mungu. Pigieni Yesu makofi mazuri. Watu wenye moyo safi. Lakini namwambia kwamba toka huko. Ninaenda kukaa kwa biashara za wana wa Mungu hapa, kwa maduka za wananiita. Ameleta mizigo, ninazibariki. Baada ya kuzibariki ninapewa suti. Piga Yesu makofi mazuri. Dadi, navalisha baba yangu. Bwana asifiwe. Naambia umenivalisha, na baba yako kila anasema baba, kwa sababu umenibariki, hii ni yako na hii napelekea baba yangu wa kiroho. Pigieni Yesu makofi mazuri. Mbona siingiwi na elfu? Mwambie usilete, usipeleke huko, niletee mimi. Kimchawi, mhubiri mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Tutatumika kwa ufalme wa Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Tutatumika. Watu wakikuona wakutamani wewe. Hapa ukiingia pale ule mchungaji akikuangalia anasikia machozi. Nitapeleka wapi? Maneno yanaanza kushuka. Tuombe. We, tutatumika kwa ufalme wa Kristo. Nataka kuona watu ambao wamejaa matunda mema. Kiona dada yako akifanya kitu, tie yeye moyo. Pana tie yeye moyo kwa maneno tu, kununulia yeye. Mimi siwezi kula kwa kibanda na kulanga kwa ile hoteli kubwa kubwa. Yule mwenye ako na hoteli kubwa alianza na kibanda. Wewe Mungu amekubariki, umeona ule dada anauza, ni mshiriki wako, ni dada, support yeye. Fika hapo, iombee, mbariki. Kula hata kwa hiyo kibanda. Support yeye, amekuletea ugali na kuku. Anakuambia 200. Nimeenda hapo. Bwana asifiwe. Nimeitwa hapa kwa duka, kwa hoteli ya rafiki yangu hapa Ijara, nimehubiria yeye. Shepherd Daddy George. Nimekuta nimepika ugali, naleta ugali na kakuku. Namuuliza hii pesa ngapi? 200. Na nikienda pale Tupawa ugali na kuku ni 450. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi ninanunulia yeye, napea 400. Anasema, hey, daddy, anarudisha, ambia nimenunulia wewe hivyo. Hiyo ni sehemu moja ninatia wewe moyo. Ningeenda kule kwa Tupawa ningenunua na 450. Wewe umeniuzia, umenikula ugali na kuku, hakuna tofauti. Bwana asifiwe. Hapa ni kwa kibanda, lakini huko wametengeneza smart. Wameweka kioo vizuri, kunapendeza. Lakini tazama, nina support wewe, na wewe utoke hapa chini na wewe ufike huko. Bwana Yesu asifiwe. Wapi wana wa Mungu walio na moyo wa aina hiyo? Nataka muwe na moyo wa aina hiyo. Ukiingia kwa duka la dada yako, siwezi, ninapenda kununua matunda kwa supermarket. Bwana asifiwe. Ndio, ni mzuri, lakini na dada yako ameweka kwa kibanda hapo, huwezi support yeye. Nataka kwenda kununua sukuma ile yenye ambayo iko supermarket, ile fresh. Hii ambayo iko kwa kibanda ni chafu, hizi zinapitia. Hii maji ya mtaro ninapitia. Sasa ile supermarket ndio mzuri sana. Na huyu ni dada yako, mnashiriki na yeye. Ni siku gani atainuka? Piga Yesu makofi mazuri. Nasikia moto unaanza kushuka. Lazima tutatembea katika njia ya Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Pinunulie yeye. Mwambie mamu na kusupport. Nunua, ioshe, itengeneze kesho. Huyo mwana wa Mungu naye pia ainuke kwanza kutoka hapo. Huyo ndio watu wenye moyo safi.
Hawa wana kitu. Wewe, hakuna mtu anazaliwanga na kitu. Hata sisi tumetoka pale chini na bado tungali chini, tunatarajia kufika huko juu. Shika mtu ambaye mwenye hapo chini, mshike mkono. Shika huyu dada yako mkono ndio wewe ushikwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Shika yeye mkono ndio uone Mungu. Tusinunulie yeye. Mimi sikulagi chakula kibanda, sikulagi chips mwitu, na umeona ni dada yako ameanza ka kitu, badala angeshinda kikuombaomba mbegu mbegu. Bwana apewe sifa. Kupe yeye pesa tu kusimamisha yeye, mwambie dada, pesa ambayo ningekusaidia wacha nikununulie na kutia moyo, ili kesho usifanyike kuwa uwe baraka kwa mwingine. Ukisimamisha huyu ndugu, huyu dada, kesho atasimamisha familia nyingine, kesho atashika familia nyingine. Sifa na utukufu inamrudia Kristo. Lakini wewe unataka tubaki kuwa mkubwa siku zote. Inafikanga mahali inashusha. Maandiko yanasema kwamba walio juu Mungu washusha chini, na wale walio chini Bwana wainua. Tuombe. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, pokea sifa asubuhi ya leo Mfalme. Asante kwa hili neno ambalo Bwana umeweza kutuzungumzia na unaendelea kutuzungumzia wiki hii. Pokea sifa, maana wewe ni Mungu wa pekee. Uinuliwe Jehova, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Twakutukuza na twakuabudu. Tunapoondoka Bwana kuelekea kazini, naomba Bwana ukaweza kutubariki, tuumbie moyo safi, tuwe wa baraka kwa ndugu zetu na dada zetu, maana Bwana umetutoa pale chini na Baba kuna mahali unatupeleka, na neno lako limesema kwamba ni vyema nasi tuwatoe wengine kutoka chini. Bwana, neno lako linasema kwamba Musa akamjibu na akamwambia, mbona roho imekuingia ya wivu? Mimi natamani watu wengi wote wangejazwa na roho wa Bwana wamtumikie Mungu. O Jehova, ninakuinua Mfalme, maana najua unatengeneza kundi hili, unatutengeneza Bwana, tuwe wa baraka kwa watumishi wako, tuwe wa baraka kwa mwili wako Kristo. Bwana, tusaidie tutembee katika njia zako Bwana. Ibariki kazi ya mikono yetu tunapoondoka Bwana, tutangulie, utulishe na utunyweshe Bwana. Tutamani kukaa pamoja na wewe, tutamani kutembea pamoja na wewe. Ishi ndani mwetu, tuhudumie kwa njia ya kipekee. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini, amen. Pigieni Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Tumalize kwa kusema the grace. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Kwako mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, mwana wa Mungu, Mungu awabariki na akawatende mema. Tukutaneni kwa ibada yetu ya jioni, nanyi kwa wana wa Mungu, Bwana awabariki awatende mema. Moyo safi kwa kazi ya mikono, kwa majirani, kwa marafiki, kwa huduma. Usitoe mtu kwa njia, simamisha huyo mtu. Tamani tutoe watu wenye wako huko kwa mashinani, kwa mashinani.
Shantalia, Oh, Kalamos, Manamash, Oh, Lamanama Shantamash, thank you, Jesus. Oh, Baba de na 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 na. Baba no ba na ma na na na. Hey, I serve a